Ndani ya Ukweli Choma, Mr. Super Producer anasema, ndani ya Ukweli Choma tunasema nini? Tunasema kuwa ukiwa kwa matatu ama ukiwa kwa public transport, please keep your conversation low.
Mhm. Mhm. Mhm.
Please, kama uko kwa phone call, please ongea polepole.
Mhm. Mhm.
Kama uko kwa matatu pia at the same time, mambo ya matusi pia punguza, because kwa matatu kuna watu wengi sana.
Mhm. Mhm.
Unaweza panda matatu na mzae, unaweza panda matatu na mtoi pale.
Mm.
And mi mwenyewe kuna siku nimesikia story yenye sikufurahia.
Mhm. Uh-huh. Mhm.
Nilikuwa nimepanda matatu nikiwa na furaha, but through phone call,
What ilikuwa which conversation that made my guy very unhappy?
yeah, another passenger, unafanya nigeuke mwanahabari na mimi I'm going home.
Uh-huh. Uh-huh. Umbea.
Naenda tu nyumbani in peace. And this guy received a phone call and it's like yeye and the brother, they were fighting over a piece of land.
Uh-huh.
And sasa ni matusi. And then kwa matusi inafikanga mahali sasa mna get personal, eh?
Mhm. Mpaka mnaanza kutusiana saa in detail. Mhm.
Ndo maana hata ule bibi ulileta, she was sharing in the village. And sasa unajua
Ah. Ah.
I'm not happy.
Like let me try, eh? Ati ule unajua hii tabia yako ya kutokusikia nini nini, ndio maana hata bibi mwenye unaoa usikia advice tulikwambia, anapea
Usimuoe, peana huku kwa kijiji, it's a disrespect to our alafu sasa the moment imefikia hapo, una realize hata kwa gari watu wanaangalia mbele, but masikio unaona tu ziko alert.
ai cheo. Unajua watu wananyamaza. Unajifanya uko focus kwanza, ujikuta umekaa karibu naye, lakini utaki hata kelele, tuendelee, I want to listen to you, eh?
Yeah.
What's the conversation? So but I feel like that is the truth. Mimi wanasema hata ukiangalia mojawapo ya sheria hata hapa studio kuna vitu zinaitwa personally, just excuse yourself.
Yeah, excuse yourself, yeah.
Na pia there are some call, waambia tu mtu niko kwa gari, I will call you nikifika nyumbani.
I'll call you, yeah.
Unaona? Na kama una feel like uweze pigi conversation kwa nyumbani, hapo kwa compound ama nje kuna kwa na mahali penye you can do your call and make that, because I feel like unapiga kelele kwa gari, unatusiana kwa gari, and you never know.
Yeah. Yeah.
Mi wanaambia watu, kuna jana nilikuwa naangalia such a video that somebody alianza kutusi mtu kwa gari akienda interview, akatusi huyo jamaa akamwambia wewe una nini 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 pale. Kufika interview not knowingly mwenye ametusi
HR.
hata si HR ndo mwenye bosi.
Eh. Hey, hey.
Nsikia bosi hiyo siku gari yake ilikuwa imeharibika na bosi ni mlemavu, so anaingiza polepole kwa gari. Huyo jamaa kaanza kutusi jamaa and always aha, kufika pale akamwambia sasa we uliniambia na ulemavu wangu unafanya unachelewa interview, eh?
Yeah.
So do this, na ulemavu wako wa kutokuwa na kazi enda. So sometimes speech yetu inaweza tuharibia some things.
You know,
Me I feel like it's true, Tovi.
But generally nafeel kwa matatu kunafaa in a public transport yoyote tu inafaa tu wewe ukuwe na courtesy ukiingia pia, I don't know, pia kukula ni sawa, but saa zingine pia ina affect.
Ah, eating pia. Ai, Tovi.
Saa zingine bana bro, kuna watu wako na allergy.
Sasa njaa niume tu. Ah, Tovi, njaa niume tu.
We shida unapenda kula mzee, tuko Ukweli Choma. Ujaiona mtu amefungua sijui huwa ni chili ama ni nini, ukifungua hivi unasikia inaingia kwa mapua bro.
Kafunga na kitabu.
But seriously nafeel watu wakiingia kwa public transport lazima phone calls, kuongea on calls, kutusiana, hizo ni some of the things zenye hufai kufanya, zimepitwa na wakati.
Then tu nini? Yeah. Oh, kutusiana. Acha. Zimepitwa na wakati. Watu wamechoka, wanaenda nyumbani ama wanaenda kazi.
Yeah. Na pia kitu ingine, if you can add on that, wakati pia uko kwa matatu manze, the way you hold your phone, and the lighting, yeah manze, kama unaonaga kioo ya matatu inakuanga mbaya sana, the way you hold your phone and the lighting of your phone, when you are on WhatsApp or Instagram, the things you're watching, most of the things that leak on X, hizo vitu zingine unaonanga ni through the matatus.
Relax. Mseme the audio and the lighting.
Most of the time maybe una chat maybe with your partner, some of the good stuff, and then kioo ya matatu huwa ina reflect, unashangaa watu wanaangalia kwa kioo.
From today I'm going not to chat kwa
Watu wanaangalia kwa kioo, kumbe ni conversation imebamba huku, eh? Watu wataangalia TV yenye imewekwa.
Oh, also this tinted hey, I didn't know that.
Yeah.
Hey.
Lakini ile yako nayo huwezi chat nayo. Na hiyo ndio imekuwa Ukweli Choma.
Choma.
Ukweli.